Ni neema ya Mungu kupata kiongozi wetu ambayo ni Anna, na Mungu amependa kwamba tutakuja kuongoza mama, na pia tulimwamini, ndio maana tukamleta leo hapa. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Mwenyekiti wa CCM wilaya yetu ya Simanjiro na ndugu viongozi wote mliopo na wanaEmboret. Tumekuja kwa ajili ya kumfikisha mwenyekiti wetu wa jumuiya ya UWT nyumbani. Ndio kazi iliyotuleta. Lakini nataka niseme tu jambo moja. Tuikumbuke Mungu, tuifurahie Mungu, kwa sababu hii kazi bila Mungu tusingeweza. Kwa hiyo nasema tu tuonyeshe furaha hii kwa Mungu, tuonyeshe furaha hii kwa chama chetu, lakini pia tuhakikishe kwamba mnatoa ushirikiano kwa mama yetu Anna ambaye yeye ni mwenyekiti. Sasa ninyi watu mlioko hapa mpeni heshima zake. CCM oye! Asanteni.
Tunategemea mabadiliko mengi sana. Anna Shinini oye! Oye! Mbona hizo sauti zinasikitisha? Mwenyekiti wetu wa wilaya Simanjiro oye! Nawashukuru jamani, nimefika Emboret kwa furaha na amani. Mabadiliko ni mazuri, hatuhitaji tena yani tuweke mabahasha ya wilaya Simanjiro chini, tunahitaji makabati. Kwa hiyo tumempata mtu mpya wa kubadilisha mambo. Na tumechoka na viongozi wasiokuwa na vitendo. Mimi nashukuru leo mwenyekiti akikaa akitupa mawazo tofauti na yale aliyotulaza miaka 1000 iliyopita, tutamshukuru Mungu sana. Mungu akubariki. Kiria, Mungu akubariki. Usiwabague watu, najua huna ubaguzi huo. Anang'ara mwenyekiti, anang'ara huyo.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Jamani, habari za jioni.
Salama kabisa.
Mimi sina la kusema kwa kweli kwa leo. Lugha yangu kubwa iliyonitawala leo kinywani mwangu ni shukurani. Na pia ninawashukuru kwa wale wote waliokuja. Nashukuru sana kwa timu yangu shupavu waliotumia gia namba 5. Tulishindwa kutumia gia namba 1 kwa wale wanaojua kuendesha magari. Ilibidi tubadilishe magia tuweke namba 5 ili tuweze kwenda kwa spidi. Wakina baba, hapa ndio nyumbani kwangu. Ninaishi hapa kwa mifugo. Nina nyumba nyingine pale chini. Hapa ndio ninakoishi. Ninafurahi mnapokuja, mle mnywe. Hapa ndio nimechimba maji. Kisima ya kwanza, kisima cha pili kiko upande ule wa kijiji cha Lobosoiti. Kwa hiyo nilifurahi sana kama mngeweza kuona shughuli zangu, lakini kwa sababu ya muda sio rafiki tena kwa sababu ya umbali watu wanakokwenda. Naomba sana siku nyingine nitaomba Mungu, mwenyekiti wangu wa CCM wilaya ataniongoza ili niweze kuandaa namna ya kuja kutoa shukurani pamoja na viongozi wenzangu wote.
Nawashukuru kwa kweli sana, na ili nisipoteze muda, naomba nirudishe kikao kwako mwenezi.
Simama, naitwa Siria Baraka, ni mheshimiwa diwani wa kata ya Lobosei. Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya, Mheshimiwa mwenezi, Mheshimiwa viongozi wote wa kata, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa UWT mpya, na wasalimu wote. Lakini pia nichukue nafasi hii kushukuru Mungu kwa sababu tumeona mapenzi yake kabisa. Lakini pia Mheshimiwa mwenyekiti, tunaomba tu tuwie radhi kwa sababu tunaongea kwa furaha. Ndio maana tunaomba kidogo utupe muda kidogo. Mheshimiwa mwenyekiti, Emboret tumefurahi kwa sababu sisi wote waheshimiwa madiwani tumefarajika kabisa kumuona Anna, kwa sababu ameendelea kabisa kuonyesha kwamba ana uwezo, sio kwamba ni mtu ambaye anaambiwa asimame. Tuliona kabisa kwamba amesimama, ametembea kila kata kuhakikisha kwamba anaomba kura, na sio kwamba akiomba tu, aliendelea akisema mambo ambaye ameonyesha na amefutia wanasimanjiro ambaye anaona mbali kwamba anaweza kuwa mwenyekiti wa UWT. Lakini pia tumeshuhudia kwa mabadiliko ya juzi tu kwa viongozi tuliopata, ikiwemo mwenyekiti wetu wa wilaya ya Chama cha Mapinduzi. Tulikuwa kuna maeneo ambayo hata uchaguzi umeshindikana, lakini wote tunatambua kwamba baada ya kuwa mwenyekiti wa wilaya uchaguzi umefanyika na imeenda kwa haki na hakuna furugu. Kwa hiyo tumeendelea tu kuona kwamba na kuendelea kufungua macho, tubadilishe ili tuweze kuangalia, kuweke Simanjiro wetu aendelee kuwa kila mtu apate haki yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ridhaa na wana Emboret wote, sisi tumefurahi, tunawaunga mkono. Sisi tumekuja kwa kazi moja tu ya kumfikisha mwenyekiti wetu wa UWT ambaye atakachopangwa na Mungu amepangwa tu.
Wanaotetea Chama cha Mapinduzi. Huyu bwana mwenyekiti wa wazazi wa sasa aligombea nafasi ya mwenyekiti tu wa kijiji. Hiki chama kwa sababu ni cha watu wachache waliojidai wanaowafanya kila aina ya dhuluma, akakosa, akaendelea kukitumikia Chama cha Mapinduzi, akaomba nafasi ya udiwani, akakosa kwa hila. Mwisho wa siku uvumilivu ukamshinda, akaenda upinzani. Kata ya Naberera ikaongozwa na upinzani wa yule aliyekatazwa kuwa mwenyekiti wa kijiji, aliyekataliwa kuwa diwani wa Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa mapenzi yake akarudi Chama cha Mapinduzi, kwa sababu alikwenda kwa sababu ya watu, sio kwa sababu alikuwa anakichukia chama. Amerudi na heshima ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi cha wilaya ya Simanjiro, wamempa sasa awe muongozi, awe kiongozi wa wazazi. Na ninaamini sisi kwenye wazazi huku mambo yataenda vizuri, lakini tunaamini nyie viongozi wengine ni nguzo kubwa ya kumsaidia mwenyekiti kufanya kazi kwenye Chama cha Mapinduzi wilaya ya Simanjiro. Sasa huyo ni mmoja tu aliyepondwa pondwa, sitaki kuwasema wote kwa sababu ya muda, lakini watu wameumizwa. Ni lazima safari hii tuliyoianza iwe safari ya ukombozi kwenye jimbo la Simanjiro.
Kamanda, umeona mbali,
Leo ni 2022. Haya matokeo ya kuwapiga vijana, ya kuwaburuza wamama, ya kuwaburuza kila aina ya wanachama wenye mapenzi mema, tutapata matokeo yake.
uko makini mkuu.
Leo wala uchaguzi wa Anna haukustahili kurudiwa, lakini hatuwezi kushindana na Mungu. Aliyepewa kapewa tu,
Ameni. Wilaya haipendi watu wenye elimu.
tunapotezeana muda, lakini leo ni udhibitisho.
Emboret oye! Mama Samia oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Tawala na kigumu kutoka madarakani.
Yes, that is. Jamani, CCM oye! Na mimi niseme machache tu, sababu mengi ameshazungumzwa, na niseme tumechaguliwa. Nilisema Samia oye kwa sababu muhimu kubwa. Moja, wote waliowateua wao kule ngazi ya taifa wote wamekuja na wamebahatika kuwa viongozi. CCM oye! Waligombea kwenye nafasi mbalimbali, jumuiya ya wazazi, UWT na nafasi ya mwenyekiti wa wilaya. Ulipotuona watatu wote tulienda ngazi ya taifa. Mama Samia akasema wote mrudini huko. Na nyinyi wana Simanjiro mkasema mmetuchagulia na hao wote mmetupa kura, tunawashukuru sana. Sasa iliyobaki tuna deni la kulipa. Tunafurahia ushindi, lakini kuna kazi kubwa ya kufanya ndani ya wilaya hii ya Simanjiro. Tulisema kwamba lazima tuhakikishe Simanjiro ni moja, wanaimba wimbo moja ya maendeleo. Maneno tunaweka pembeni. Na hii jambo lingine, tuna tatizo kubwa ndani ya wilaya hii, jambo la ardhi tulishaongelea kwa mheshimiwa mwenyekiti wa kata. Ardhi ya Simanjiro imegawanywa, imegeuka kuwa biashara kama nyanya unaponunua sokoni. Siku ile nilitamka na narudia hapa, kazi yangu kubwa ni kupiga vita wale wote wanaofanya kazi hiyo, na niombe tu tushirikiane. Tayari mafiga matatu hapa tupo, mwenyekiti wa UWT, kuna mwenyekiti wa wazazi na nyinyi wananchi kwa ujumla, na viongozi wa serikali, tuungane kwa pamoja tuhakikishe kwamba kazi hiyo tunaenda kufanya kwa usahihi. Na jambo lingine, tuwaunganishe watu wawe ni wamoja.